Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya tatu ya mwaka C, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 aya ya 2 hadi ya 10. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 12 hadi ya 30. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya aya ya 4 na sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 21. Tafakari yetu inajikita katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 aya ya 2 hadi ya 10. Katika kitabu hiki tunaambiwa habari za Ezra kuhani anavyowakusanya watu wa Mwenyezi Mungu ili wapate kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kwamba watu walikusanyika pamoja kama mtu mmoja. Watu walikusanyika pamoja kama mtu mmoja. Kukusanyika pamoja kama mtu mmoja, maana yake wote walikuja na nia moja, wote walikuja na lengo moja tu la kusikiliza neno la Mungu. Hawakutawanya mawazo yao, hawakufikiri juu ya mambo mengine isipokuwa neno la Mungu tu. Hawakufikiri juu ya biashara zao, hawakufikiri juu ya ada wanayodaiwa ya watoto, hawakufikiri juu ya pombe baada ya ibada, hawakufikiri juu ya mambo ya siasa. Walifikiri neno moja tu, kusikiliza neno la Mungu ili wajipatie mwongozo wa maisha. Maana maandiko matakatifu yasema, neno lako ni taa ya kuniongoza, ni taa ya miguu yangu, ni mwanga katika njia yangu. Kumbe walitaka kujipatia mwongozo wa maisha, taa ya maisha. Hivi waliweka akili yao na mawazo yao yote katika kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Je, wewe unapokwenda kanisani, unakwenda na nia moja kweli ya kusikiliza neno la Mungu, ya kushiriki katika ibada takatifu, kujipatia neema na baraka na mwongozo wa maisha? Ni jambo la kutafakari. Lakini jambo lingine tunalojifunza au tunalolisikia katika somo hili, wale watu waliokusanyika tunaambiwa ni wanaume kwa wanawake na watu wote walioweza kusikiliza na kufahamu neno la Mungu. Mambo mazito kweli kweli, wanaume na wanawake na kila mtu aliyeweza kusikia na kufahamu neno la Mungu. Yaani hakuna aliyekwepa, wote walikwenda kusikiliza neno la Mungu, wanaume kwa wanawake. Jambo hili ukilitafakari katika ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi ni tofauti kabisa. Wanaume wamekuwa wakwepaji wakubwa katika mambo ya mhusuyo Mungu. Hawataki kwenda kanisani, hawataki kwenda jumuiani. Makanisa yamekuwa kama ya wanawake na jumuiya zimekuwa kama ni za wanawake. Ukiita mafungo hawaendi wanaume, semina za neno la Mungu hawaendi wanaume. Lakini ukiita mikutano ya kula na kunywa na kupeana posho, wanaume ni wa kwanza. Hii inaonyesha kwamba wanaume wanathamini sana, wanaume wa enzi zetu wanathamini sana mambo ya kidunia kuliko mambo ya Mungu. Enyi wakina mama mnaosikia neno hili, waambieni waume zenu na watoto wenu wa kiume, Bwana anawahitaji makanisani, anawahitaji jumuiani. Bwana anataka kuongea nao. Wanaume ni lazima msikilize neno la Mwenyezi Mungu lipate kuongoza maisha yenu, maana na ninyi wokovu unawahusu. Jambo lingine tunalolisikia ni kwamba watu waliokusanyika walisikiliza neno la Mwenyezi Mungu toka mapambazuko hadi ya dhuhuri, yaani toka asubuhi hadi mchana kati.
Watu hawa walikuwa na moyo mkuu, hawakuchoka, hawakuondoka, hawakuchechemea, bali walikuwa tayari kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Hawakulegea wala kusinzia, walikuwa wamesimama imara. Maana tunaambiwa hakuna hata aliyekaa, wote walikuwa wamesimama wakisikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Walikuwa kumbe tayari kulipa gharama yoyote ile, alimradi walipate neno la Mwenyezi Mungu. Tofauti na wakati wetu, watu tunataka mambo yafanywe haraka haraka, anayehubiri ahubiri haraka haraka, amalize, watu waende wakafanye mambo yao. Si kusudi la Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tuwe na muda wa kutosha wa kusikiliza neno lake na kulitafakari ili liweze kutuzalia matunda. Lakini jambo la nne tunalojifunza kutokana na watu hawa waliokusanyika kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu, baada ya kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, waliitikia wote kwa sauti moja wakisema amina, amina. Maana yake na iwe hivyo, na iwe hivyo, yaani na tutendewe kadri ya neno la Mwenyezi Mungu, na tuenende kadri ya neno la Mwenyezi Mungu lililosomwa. Kisha tunaambiwa wakainua mikono yao juu kumshukuru Mungu, lakini wakainamisha vichwa vyao wakamsujudu Mwenyezi Mungu, wakamsujudu Bwana kifudifudi, wakimshukuru kwa neno walilolisikia. Mara ngapi ndugu yangu umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno ambalo anakuletea ili libadilishe maisha yako? Maana neno la Mungu ni taa, ni mwanga, ni mwongozo katika maisha. Tuige shukurani kutoka kwa watu hawa tunaowasikia katika somo hilo la kwanza. Lakini jambo lingine muhimu sana tunalisikia kwamba wote walilia walipoyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu kutoka katika Torati. Wote walilia. Kwa nini walilia? Maana waliruhusu neno la Mungu lipenye mioyo yao, likagusa maisha yao, likawagusa, likawaonya, likawaonesha pale wanapokosea katika maisha. Lakini neno la Mwenyezi Mungu likawafanya walie chozi la toba, na hili ndilo linalokwenda kubadilisha maisha yao, kwa sababu limegusa maisha yao. Kwa hiyo walipofikiri neno la Mwenyezi Mungu linavyosema, wakafikiri juu ya maisha yao, wakawa na machozi, wakalia machozi ya toba. Wapendwa ndugu zangu, turuhusu neno la Mungu liingie katika mioyo yetu, lipenye mioyo yetu, libadilishe maisha yetu. Hata tukilia machozi ya toba ni sawa, mada Mungu anafanya kazi ndani mwetu kwa neno lake. Lakini wapendwa ndugu zangu, kuna neno hapa la faraja. Tunaambiwa ya kwamba Ezra kuhani pamoja na Walawi wakawafariji watu wakiwaambia, msiomboleze wala msilie, maana siku hii ni takatifu kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni faraja kutoka kwa Mungu anayowaletea watu wake kupitia watumishi wake. Si vyema kuwaogopesha watu, si vyema kuwapa watu vitisho, lakini neno la Mwenyezi Mungu daima ni lazima lilete faraja kwa watu wa Mungu, pamoja na kugusa maisha yao na kuwafanya watubu, lakini lilete faraja, waone tumaini la wokovu katika neno la Mwenyezi Mungu. Anawaambia Ezra kwamba siku hii ni takatifu kwa Bwana, msiomboleze wala msilie. Ezra na Walawi waliwaambia watu wake, siku takatifu ya Bwana ni ya kufurahia, siyo ya kuomboleza wala ya kulia. Basi wanaendelea kuambia kwamba nendeni basi mkale kilichonona na kunywa kilichochema, mkale kilichonona na kunywa kilichochema, na muwapelekee sehemu wale wasiokuwa na kitu. Hapa wanajaribu kutualika katika ukarimu wa kimungu kwamba siku ya Bwana tuitukuze, tuisherekee, tule, tunywe, lakini tusisahau kwamba wapo wahitaji wanaotafuta kula na kunywa wala hawapati. Tunapofurahia na kusherekea, tukumbuke na wengine na wenyewe wapate kusherekea pia. Tuwagawie sehemu ya kile tulicho nacho ili nao waifurahie siku za Mwenyezi Mungu.
Kumbuka ya kwamba kula vizuri, kunywa vizuri na kuwagawia masikini ni mambo mema sana ambayo yanaitukuza siku ya Bwana. Ni mambo mema yanayoitukuza siku ya Bwana. Tunaambiwa kwamba shika kitakatifu siku ya Mungu. Mambo haya yakifanyika yanatusaidia kushika vyema kitakatifu siku hiyo ya Mwenyezi Mungu. Lakini mwishoni tunaambiwa ya kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Wapendwa ndugu zangu, Bwana hufurahi watu wake wanapolishwa neno lake wakashiba kiroho na kimwili. Bwana anafurahi, na Bwana akifurahi watu wake wanapata nguvu. Bwana anafurahi pale watu wake wanapoguswa na neno lake, wakafanya toba, wakabadili maisha yao, wakamwongokea. Bwana anafurahi, na furaha ya Bwana ni nguvu ya watu wake. Ndugu zangu, Bwana anafurahi pale watu wake wanaposhika amri zake na kuyatii mapenzi yake, wakaishi kadiri ya matakwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana anafurahi, na Bwana akifurahi watu wake wanapata nguvu, maana furaha ya Bwana ni nguvu za watu wake. Lakini Bwana anafurahi pale watu wake wanapomwabudu kwa imani kweli, na imani yao ikadhihirika katika maisha yao ya kila siku. Si imani ya mdomoni tu, bali imani pia katika matendo, maana imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo tukiishi imani yetu kwa matendo, Bwana anafurahi, na furaha ya Bwana ni nguvu ya watu wake. Lakini Bwana anafurahi pale watu wake wanapojivika ukarimu wa kimungu, wakawafadhili waliokuwa wahitaji. Ni Mungu anayewafadhili watu wake kupitia watu wake hawa wanaojivika ukarimu wa kimungu. Bwana anafurahi, na Bwana akifurahi watu wake wanapata nguvu, maana furaha ya Mungu ni nguvu ya watu wake. Ndugu zangu wapendwa, hayo yote na mengine mengi yanayompa Bwana utukufu yanapendeza mbele za Bwana na yanamfurahisha Bwana. Na Bwana akifurahi hutoa, huachilia neema, huachilia baraka zake, na hayo yote huwatia watu wake nguvu. Maana Bwana akifurahi watu wake wanapata nguvu, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu ya watu wake. Basi na tuishi haya ili Bwana akafurahi, akaachilie neema na baraka zake, ili sisi tujipatie nguvu, tuishi kadri ya mapenzi yake, na baada ya maisha haya atustahilishe kufika kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.